The spirit of sonship.
Nataka kuongea kuhusu roho ya uwana, kufanywa mwana, roho ya uwana,
Okay, the spirit of sonship.
roho ya uwana.
Now, if you have noticed,
Kama umeweza kugundua,
most of my messages
nyingi ya jumbe zangu
are messages to help people
ni jumbe zinazowasaidia watu
to discover who they are in Christ.
kutambua wao ni kina nani katika Kristo.
Okay?
Yes.
Because that's one of the primary things that each one of us needs to know.
Hilo ni jambo la msingi sana ambalo kila mmoja wetu lazima afahamu.
Because if you don't know who you are in Jesus Christ,
Kama hujui wewe ni nani katika Kristo,
your faith in Jesus will be like a list of do's and don'ts.
imani yako katika Kristo itakuwa ni imani ya kufanya na kutokufanya.
You will try to do certain things and not to do certain things.
Utakuwa unafanya vitu vingine na vingine utakuwa hufanyi.
You are going to strive to please God with everything.
Utakuwa unajitahidi sana kumfurahisha Mungu kwa kila kitu.
But when you discover who you are, life will become easier.
Lakini ukitambua wewe ni nani, maisha yatakuwa ni rahisi.
God's idea is for us to not to walk in relationship with because of the love that He has for us.
Mpango wa Mungu ni sisi kutembea kwenye mahusiano naye kwa jinsi ya upendo wake ulivyo kwetu,
Not because we are afraid of going to hell.
sio kwa sababu tunaogopa kwenda jehanamu.
God wants you to discover who you are in Him.
Mungu anataka ujue wewe ni nani kwake.
That will build a lot of security in your life, in your heart.
Hiyo itajenga ulinzi mkubwa ndani ya moyo wako.
Okay? A person who discovers who they are,
Watu wanaojua wao ni kina nani
they live a life
wanaishi maisha
that fulfills a lot of good in the world.
yanayotimiza mambo mengi katika neno la Mungu.
If you get to know your identity, you are going to do great things.
Ukijua utambulisho wako utafanya mambo makubwa.
If you don't know it, you are going to live in fear and are going to do inferior things.
Kama haujui, utaenda kuishi kwenye hofu na utafanya mambo ya chini, mambo madogo madogo tu.
So I want you to discover something very important today.
Nataka leo utambue mambo ya msingi sana.
Hallelujah.
Haleluya.
Let's go to the book of Romans.
Tena kitabu cha Warumi.
Romans chapter 8.
Warumi sura ya 8.
We are going to start reading from the verse 15.
Tunaanza kusoma mstari wa 15. Warumi sura ya 8 mstari wa 15.
Yes, read it.
Warumi sura ya 8 mstari wa 15, tumefika wote. Neno la Mungu linasema, kwa kuwa hamkupokea tena roho ya utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yaani Baba.
Okay, read it again. Read it now, read it slowly.
Narudia tena.
Don't read it very fast.
Okay. Warumi sura ya 8 mstari wa 15 nasema, kwa kuwa hamkupokea tena roho ya utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yaani Baba.
Now, the Bible is talking about two different types of spirits.
Biblia inazungumza kuhusu aina mbili za roho.
The other one is a spirit of bondage.
Nyingine ni roho ya utumwa
The other one is a spirit of sonship.
na nyingine ni roho ya kufanywa wana.
And so the Bible is telling us that the Holy Spirit is a spirit of sonship.
Na Biblia inatuambia kwamba Roho Mtakatifu ni roho ya wana.
Now, how many children did Abraham have?
Ibrahimu alikuwa na watoto wangapi? Ibrahimu alikuwa na watoto wangapi?
Yeah? Two.
Watoto wawili.
Okay? So therefore, who was the first one?
Kwanza
Ishmael.
Ishmaeli, wa pili.
Another, the other one? All right. Now, that's true, but it's not. It's half of the truth.
Ni kweli lakini ni nusu ya ukweli.
If you read the Bible, you find out that Abraham, after Sarah died, married another woman called Keturah.
Ukisoma Biblia utagundua baada ya Sara kufa, Ibrahimu alimuoa mwanamke mwingine anaitwa Ketura, na alikuwa na watoto wengine.
And he had other children. Midian was one of them.
Midian alikuwa ni mmoja wapo watoto wake.
So the Midianites are children of Abraham,
Wamidiani walikuwa ni watoto wa Ibrahimu, lakini kutoka kwa mwanamke mwingine.
but from another woman. Abraham had many children, but only one child was a child of promise.
Ibrahimu alikuwa na watoto wengi, lakini mtoto mmoja tu alikuwa mtoto wa ahadi.
Now, Ishmael was born out of a woman who was a slave.
Ishmaeli alizaliwa kutoka kwa mwanamke ambaye alikuwa ni mtumwa.
Even though he was Biologically the son of Abraham,
Hata kama alikuwa ni mtoto wa Ibrahimu kwa kibiolojia,
he was not entitled to receive the blessing that came from God.
hakuandaliwa kupokea baraka kutoka kwa Mungu.
So he was given some gifts, but he did not receive the big blessing, which is the covenant of God.
Alipewa baadhi ya vitu, lakini hakupokea baraka kubwa ambazo ni za agano kutoka kwa Mungu.
So some of us are more interested in receiving gifts.
Miongoni mwetu tunapenda kupokea zawadi.
We don't want to receive the best of what God can give.
Hatutaki kupokea mambo makubwa ambayo Mungu anaweza kutupa.
It's like you are born, it's like you are a child born out of a slave woman.
Ni kama mtoto aliyezaliwa kutoka kwa mwanamke ambaye ni mtumwa.
Biologically, you look like Abraham.
Kibiolojia unaonekana kama Ibrahimu,
But when you look in your spiritual, there is nothing that there is there.
lakini ukitazama ndani ya roho yako hakuna kitu kinachoonekana.
Does anyone want to be like that?
Kuna mtu anapenda kuwa kama hivyo?
No, let's answer. Does anyone want to be like that?
Jamaa tujibu, kuna mtu anapenda kuwa kama hivyo?
The spirit that you have received is the spirit of sonship.
Roho tuliyoipokea ni roho ya uwana.
In other words, you have completely become everything that a son of God needs to have.
Kwa maneno mengine, umekamilika kuwa mwana wa Mungu anavyotakiwa kuwa. Ndivyo ulivyo.
Do you understand how big that is?
Unaelewa jinsi gani hiyo concept ni kubwa?
You see, the great God of the universe,
Mungu mkubwa wa ulimwengu wote
when he was looking for people to become his own children,
alipokuwa anatazama watu kuwa watoto wake, alikuchagua wewe miongoni mwao.
he chose you to be one of them. And not just that,
Na sio hivyo tu,
when God gives you his image
Mungu alipoweka sura yake
and causes you to be his own son,
akakufanya wewe kuwa mwana wake.
he makes you a co-heir with Christ. I don't know how to translate that. An heir is somebody who gets into the inheritance of the Father.
Mrithi ni yule ambaye anatakiwa kuchukua vitu kwa ajili ya kutoka kwa baba yake.
Aha. Now, everything that Jesus has,
Kila kitu ambacho Yesu anacho,
all of us share with him.
sisi wote tunashirikiana naye ile kitu ambacho Yesu anacho.
In other words,
Kwa maneno mengine,
if you go to the bank and you have been given a check,
ukienda benki ukipewa cheki,
this check has two signatories.
cheki ina watu wawili wanaosaini.
So the other one is the name of Jesus here.
Saini ya kwanza ni jina la Yesu, saini ya pili ni jina lako.
The other one is your name. So you can ask from the Father,
Unaweza kuomba kutoka kwa Baba,
I want school fees.
ninaomba ada ya shule.
When you use in the name of Jesus, that's what it means. You are signing on the other signatory is the name of Jesus there.
Unapotumia jina la Yesu, maana yake saini nyingine ni jina la Yesu hapo.
Then you put it there, you put your own, and you can go and check it to take the money out of the bank for you to use it.
Unaweka hapo, unaweka jina lako, na unaweza kwenda benki ukachukua ile fedha kwa ajili ya kuitumia.
Because all of it belongs to the family of Christ.
Kwa sababu mambo yote yanamilikiwa na familia ya Kristo.
You understanding that?
Unaelewa hiyo?
All right.
Yes.
Now, let's give another example.
Tutoe mfano mwingine.
The children of Israel.
Wana wa Israeli.
The children of Israel were slaves for 430 years in Egypt.
Wana wa Israeli walikuwa watumwa kwa miaka 430 kule Misri.
They had learned how to walk and talk like slaves.
Wamejifunza kutembea na kuongea kama watumwa.
And then God comes through Moses and saves them out of Egypt
Na Mungu akaja kupitia Musa akawatoa ndani ya Misri
with a lot of miracles.
kwa miujiza mikubwa,
Brings them out into the desert.
akawapeleka mpaka jangwani.
But the problem was, these people in their minds were still thinking like they were slaves.
Tatizo lililokuwepo, hawa watu kwenye mitazamo yao waliendelea kufikiri kama walivyokuwa watumwa.
That's why every time everything happens,
Ndio maana kila jambo lilipotokea tatizo dogo,
a small problem, they will say, my friend, let's find a leader.
wakawa wanasema, ndugu yangu, tafute rafiki,
We have to go back to Israel.
turudi tena Misri, turudi tena Misri.
Sorry, to Egypt. You people, you were suffering there. How can you go back there?
Nyinyi watu mlikuwa mnateseka kule, mnawezaje kurudi tena kule?
And the things they wanted.
Na vitu walivyokuwa na vitaka
And they would say that, in Egypt, we had onions, we had watermelons.
kule Misri kulikuwa na vitunguu, kulikuwa na matikiti.
Honestly,
Kiuhalisi, kiukweli kabisa, tuwe wa kweli kabisa.
let's speak honestly. What's in onions and watermelons That you have to leave God to go and eat? Eh?
Yaani ni kweli kwamba unaweza ukamwacha Mungu kwa ajili ya matikiti na vitunguu?
You understand how our friends were thinking?
Unaweza ukaelewa jinsi ambavyo hao ndugu walikuwa wanafikiri.
Something was really wrong inside of them.
Kuna kitu kilikuwa kina shida ndani yao.
They were taken out of the place, but the spirit of bondage was still on them.
Walitolewa ndani ya lile eneo, lakini roho ya utumwa ilikuwa ndani yao.
And some of us, right now, we may be like that.
Na miongoni mwetu sasa hivi tunaweza kuwa kama hao.
You see, the problem is you don't see these things with your eyes.
Tatizo ni kwamba huyaoni haya mambo kwa macho yako.
The one who struggles knows themselves on the inside.
Watu wanaohangaika wanajua ndani ya mioyo yao.
Only you know it.
Wewe mwenyewe ndio unayejua.
So God wanted to solve our problem.
Mungu alitaka kutatua matatizo yetu.
So he put his own spirit inside of us.
Akaweka roho yake mwenyewe ndani yetu.
And the Bible says he causes us to call him Abba, Father.
Biblia inasema akatufanya sisi tumuite Abba Father. Nini? Baba.
Now, when we say, if we say, maybe in Swahili, Baba, in Chichewa, the great word to use is like daddy.
Anasema kwa Kichewa, yani kwa Kiingereza neno kubwa la kutumia zuri ni daddy au baba.
In English. Abba is like that word you use to call your father very dearly.
Yes. Abba ni kama jina unaweza kumuita baba yako kwa urafiki sana, kwa upendo sana.
So I don't know if Baba is the best word you use in Swahili for that.
Sijui kama baba ni jina zuri unaweza kutumia Kiswahili, ni jina zuri. Inafaa kutumia baba. Kwa nini?
Because there are some words we have in our languages, they make a father to look like he's there, he's somewhere there.
Kwa sababu baadhi ya maneno tunaona kwenye lugha ya Kiswahili yanafanya kama baba yuko mbali, yuko kule, sio kama aliyeko karibu na sisi.
But when you say in English, you use daddy, it means you love him, he's your father. It is very close.
Kwa Kiingereza ukitumia neno daddy inamfanya umuone baba unampenda, yuko karibu na wewe.
He's very close.
Yuko karibu na wewe.
That's how God wants us to be.
Na ndivyo Mungu anapotaka sisi tuwe.
He does not want you to have a spirit of orphanhood.
Hataki wewe uwe na roho ya uyatima ndani yako.
No.
Hataki.
You see, God has saved you completely.
Mungu amekuokoa kabisa.
When Jesus died on the cross, he was breaking the power of sin and all its consequences.
Yesu alipokufa msalabani, alivunja nguvu ya dhambi na matokeo yake yote.
You see, when Adam was there in the garden,
Adamu alipokuwa pale kwenye bustani,
God gave him a lot of things.
Mungu alimpa vitu vingi.
God gave him power.
Mungu alimpa nguvu.
You know, there was a time
Kulikuwa na wakati
Joshua was fighting and he wanted to finish all the enemies.
Yoshua alikuwa anapigana. Alitaka kuwamaliza maadui wote.
And he stopped the sun.
Alisimamisha jua.
You know, Adam had the same amount of power.
Unajua Adamu alikuwa na nguvu kama hiyo.
Everything that Jesus could do, walk on water, and all, Adam could have done it.
Kila kitu ambacho Yesu alichofanya, kutembea kwenye maji, Adamu angeweza kufanya hivyo.
He was like God on earth.
Alikuwa kama Mungu duniani.
When God gave him his image and likeness, he gave him his own identity and the ability to do things that God can.
Mungu alipompa sura yake na mfanano wake, alimpa utambulisho wake mwenyewe na uwezo wa kufanya mambo ambayo Mungu anaweza kufanya.
So when Jesus came, he came as the second Adam to do what the first Adam failed to do.
Kwa Yesu alipokuja, alikuja kama Adamu wa pili kufanya yale mambo ambayo Adamu wa kwanza alishindwa kufanya,
To begin a new creation that Adam had destroyed.
kuanzisha kizazi kipya ambacho Adamu amekiharibu, ili mimi na wewe tunapokuwa wana wa Mungu,
So that you and I, when we become children of God, the image that we bear inside of us
ile sura tunayoibeba ndani yetu
is that which was operating in Jesus Christ.
iwe ile ambayo ilikuwa inafanya kazi ndani ya Kristo.
If that can get into your mind and heart,
Hiyo ikiingia ndani ya akili yako na moyo wako,
I'm telling you, your life begins to change.
nakwambia maisha yako yataanza kubadilika.
Okay? I hope you're understanding me.
Nafikiri mnanielewa.
The power for you to be able to live and do the things God has
Nguvu inakufanya ufanye na uishi na kufanya mambo ambayo Mungu anaweza kufanya
is within that spirit of sonship.
iko ndani ya hiyo roho ya uwana.
You know, relationships is in different levels.
Mahusiano yapo katika level tofauti tofauti.
You can be a slave, you can be a servant,
Unaweza kuwa mtumwa, unaweza kuwa mtumishi,
you can become a son, and then you can become a friend of God.
unaweza kuwa mwana na unaweza kuwa rafiki wa Mungu.
Who do you want to be?
Unataka kuwa nani?
How many of us wants to be slaves of God?
Wangapi tunapenda kuwa watumwa wa Mungu?
Hallelujah!
Haleluya!
Okay, so you are here. Now, let's go to another, the same chapter.
Kwa tuende kwenye sura hiyo hiyo.
Romans is a very good book.
Kitabu cha Warumi ni kitabu kizuri sana.
Now, let's go to the book, chapter 9, verse 19.
Twende kwenye mstari wa 19.
Chapter 8, verse 19.
Sura ya 8 mstari wa 19. Warumi 8 mstari wa 19.
19. Yes, let's look at 19.
Tuangalie 19.
Yes, someone read for these guys should read. They need to see it.
Mtu mmoja asome, mtu mmoja asome.
They need to see it for themselves in the Bible.
Unatakiwa uone kwa macho yako kwenye Biblia.
Yes, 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 please.
Mtu mmoja asome.
Someone, quickly.
Mtu mmoja haraka.
You are young people, my friend.
Nyinyi vijana jamani.
Read this one has found it. Yes, yes.
Kwa maana viumbe vyote pia vinatazamia kwa shauku nyingi kufunuliwa kwa wana wa Mungu.
Okay. Kufunuliwa kwa wana wa Mungu.
Wa Mungu.
Okay. Now, manifestation
Udhihirisho
means that something was already there,
inamaanisha kwamba kitu tayari kilikuwepo hapo, lakini hatujakiona.
but we did not see it. Okay, when we are praying for people that have demons.
Mara nyingine tunaombea watu ambao wana mapepo.
If you touch them, the power of God operating inside of you
Ukiwagusa, nguvu ya Mungu inayofanya kazi ndani yako
causes that demon that was hiding on the inside
inasababisha ile pepo iliyokuwa imejificha ndani yake ianze kujidhihirisha.
to start manifesting. And it begins to manifest, do funny things, begins to talk.
Inaanza kujidhihirisha na kufanya vitu tofauti tofauti. Inaanza kuongea.
It was always there, but it was hiding until the power of God comes and makes it to be revealed.
Ilikuwepo pale, lakini ilikuwa imejificha mpaka nguvu ya Mungu ilipofika na kufanya hicho kilichokuwa kimejificha kionekane.
Now, what the Bible is saying is, there are some people that are sons of God.
Biblia inasema nini? Kuna watu ambao ni wana wa Mungu,
God wants them to manifest so that the world can see how children that are mature in God look like.
anataka wadhihirike ili dunia iweze kuona hao watu waliokuwa katika Mungu wanavyoonekana.
Amen.
Now, in the New Testament, there are several words that are used for the word son.
Sasa katika Agano Jipya kuna maneno kadhaa yanatumika kwa neno mwana.
Okay? Now, let's look at the life of Jesus, for example.
Hebu tuangalie kwenye maisha ya Yesu kama mfano.
All right? Now, put one finger in the book of Romans,
Weka kidole kimoja kwenye kitabu cha Warumi
and then go another one to the book of Luke.
na weka kingine kwenye kitabu cha Luka.
Okay? Luke chapter 2.
Luka sura ya 2
Let's start from verse 12.
mstari wa 12. Luka sura ya 2 mstari wa 12.
You read? Yes.
Nasema, na hii ndiyo ishara kwenu, mtamkuta mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto, amelala katika hori ya kulia ng'ombe.
All right. Now, Jesus was perfect.
Yesu alikuwa amekamilika.
Jesus was not born with sin, but he was born in a body like our own.
Yesu hakuzaliwa na dhambi, alizaliwa kwenye miili kama ya kwetu.
So he came as a baby.
Alikuja kama mtoto,
He had to start growing.
alitakiwa aanze kukua.
So he was a God's child, but at that level, he did not know what his purpose was.
Alikuwa ni mwana wa Mungu, lakini kwa level hiyo alikuwa hajui kusudi lake ni nini.
He was just a baby like any other.
Alikuwa ni mtoto kama wengine tu.
There's something, the day that you became born again, the life of God was born inside of you.
Siku unayookoka, uzima wa Mungu unazaliwa ndani yako,
But you were still a baby spiritually.
lakini bado ni mtoto kiroho.
You cry about everything.
Unalia kuhusu kila kitu.
When you come to church, all you want is the pastor to pray for you.
Unapokuja kanisani, unachotaka tu kama mchungaji akuombee.
All you see is problems that you have.
Kila kitu unachokiona ni matatizo tu ulionayo.
You are not responsible.
Hauwajibiki.
There are so many spiritual babies.
Kuna watoto wengi sana wa kiroho
They have no responsibility.
hawana wajibu wowote.
And Jesus had to start growing.
Na Yesu akaanza kukua.
Right now, verse 40, chapter 2.
Sura ya 2 mstari wa 40.
Yes.
Biblia inasema, na yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu, amejaa hekima, na neema ya Mungu ilikuwa juu yake.
All right. Now, we are seeing now Jesus is starting to what? To grow.
Tunaona sasa Yesu anaanza kufanya nini? Kukua.
Okay? Now, how do you grow spiritually?
Unakuwaje kiroho?
Spend time in the Word.
Toa muda wako kwa ajili ya neno.
And the more time you spend, the more you grow.
Na jinsi unapotoa muda na ndivyo unapokuwa.
If you give God little time, your growth also happens ahead.
Ukitoa muda kidogo kwa ajili ya Mungu na ukuaji wako pia unatokea kidogo.
You see, you can grow so much within 1 year.
Unaweza ukakua sana ndani ya mwaka mmoja.
I gave you an example.
Some of you were not there.
Niliwapa mfano, nafikiri wengi wenu hamkuwepo.
In 2022, something happened in my heart.
Mwaka 2022 kuna kitu kilitokea ndani ya moyo wangu.
God changed something.
Mungu alibadilisha kitu fulani.
And I told God, I've been waiting for this thing to happen for many years.
Na nilimwambia Mungu, nilikuwa nasubiri jambo litokee kwa muda mrefu.
Because you have done this, you and I are going to have business.
Kwa sababu umefanya hivi, mimi na wewe tutakuwa na jambo.
So from that time, I began to fast and pray.
Kuanzia wakati huo nikaanza kufunga na kuomba.
First month went, another one came, another one came.
Mwezi wa kwanza ulipita, na wa pili ukaisha, na mwingine ukaisha.
For 6 months, I was fasting and praying and I was on eating only once in the evening.
Na kwa miezi 6 nilikuwa nafunga na kuomba na nilikula jioni tu.
All these things I'm teaching you, some of them I've been studying them for a long time.
Haya mambo ambayo nafundisha nimeanza kujifunza kwa muda mrefu sana.
Sometimes even if I can cover the notes, I can still be able to talk because
Hata nikifunika hizi notes ninaweza nikaendelea kuongea, kwa sababu haya mambo yameingia ndani yangu.
the things I've gotten inside. You see, some of the things will not change until the knowledge becomes so much inside of you.
Kuna mambo haiwezi kubadilika mpaka ufahamu umekuwa wa kutosha ndani yako.
You read the same thing over and over and over.
Unasoma kitu hicho hicho kila siku zaidi na zaidi, inaanza kuingia ndani yako.
Let it get deep inside of you. When Ezekiel became a prophet,
Ezekiel alipokuwa nabii,
the Lord gave him a book and told him, eat.
Mungu alimpa kitabu akamwambia kula, na yule jamaa akala.
And the guy ate it. It was good in the mouth, but in his stomach it was painful.
Ilikuwa ni nzuri ndani ya mdomo wake, na ndani ya tumbo lake ikawa ni chungu.
What God was doing was, what God was doing was making him the message, not just him to speak the messages.
Mungu alichokuwa anakifanya, alikuwa anamfanya kuwa ujumbe, ila sio tu msema ujumbe.
Very good. Because if you eat something
Kwa sababu ukila kitu
and it goes into your blood, can you take it out?
ikiingia kwenye damu yako, unaweza ukakitoa nje,
No, it becomes part of you.
inakuwa ni sehemu yako, inakufanya wewe uwe na nguvu.
It causes you to become strong. So when you take the word of God and begin to meditate on it, you are digesting it.
Ukichukua neno la Mungu ukaanza kulitafakari, ni kama unalimeng'enya,
And then it begins to go into your blood system.
inaanza kuingia ndani ya mfumo wako wa damu, inakupa nguvu ya kutembea na kuishi.
It gives you the strength to walk and to live. But sometimes it takes time.
Lakini wakati mwingine inachukua muda.
You listen to the message, listen again, meditate on it until it becomes part of you.
Unasikiliza ujumbe, unasikiliza tena, unatafakari mpaka inakuwa sehemu yako.
Keep on with the word.
Endelea kwenye neno.
And that's how Jesus was doing.
Na hivyo ndivyo Yesu alikuwa anafanya.
He began to grow
Alianza kukua
in wisdom,
kwenye hekima,
in his body,
kwenye mwili wake,
and then he had grace with God.
na akawa na neema kutoka kwa Mungu.
So we have to grow in every way.
Lazima tukue kwenye maeneo yote,
But every area that grows
lakini kila eneo ambalo linakuwa
more than your spiritual life,
zaidi ya maisha yako ya kiroho
it will be the reason why you fall.
itakuwa ni sababu kwa nini unaanguka.
So the foundation of your life has to be your spiritual life.
Msingi wa maisha yako lazima hiyo ni maisha yako ya kiroho.
Okay? When you're at school, read.
Ukiwa shule unasoma, soma kadri unavyoweza.
Read as much as you can. It's important for you to learn.
Ni muhimu kwako wewe kujifunza.
But when you're on holiday,
Ukiwa likizo,
do, I don't know how you call this. You kunja your shirt and say, God,
kukunja shati. Na umwambie Mungu, nina muda wa kutosha sasa, naenda kupanda kwenye milima, naenda kuomba, ninaenda kusoma neno la Mungu
I have free time now. I'm going to climb mountains. I am going to pray. I'm going to study the word so that I grow. When I go back to school, I should be like a crazy person who knows God.
ili nikuwe, ninaporudi shuleni niwe kama tunachanganyikiwa anayemjua Mungu.
Okay? Give yourself fully to the things of God.
Jitoe kikamilifu kwenye mambo ya Mungu.
Kunja your shirt very well
Kunja shati yako vizuri,
and study the scripture.
anza kusoma maandiko.
When I was 17 years old,
Nilipokuwa na miaka 17
I used to live somewhere.
tulikuwa tunaishi mahali,
So our church was very far.
kanisa kwetu ilikuwa ni mbali.
So I used to take my Bible and go to that church.
Nilikuwa nachukua Biblia yangu na kwenda huko kanisani, nitakuwa peke yangu,
I would be the only one there. So I would read one book of the Bible, finish.
nitasoma kitabu kimoja cha Biblia na kimaliza.
Read the first book of Timothy, finish.
Nasoma kitabu cha Timotheo wa kwanza namaliza, kingine namaliza.
Another one, finish. I did not know that God was going to use that knowledge today.
Nilikuwa sijui kama Mungu atanitumia hiyo ufahamu leo hii.
I was just reading. So, all of us, let's say we have to kunja our shati.
Tunataka tukunje shati zetu.
Yeah. Kunja your shati. Roll your sleeves.
Kunja hiyo shati.
Yes, that's in English, you say we call that rolling up. Roll up your sleeves.
Nikamaliza Agano Jipya.
Started again, read it again, read it again.
Nikaanza upya, nikasoma upya, nikasoma upya.
So these days, I can go to the Bible and read it very slowly.
Siku hizi ninaweza kwenda kwenye Biblia na kusoma taratibu.
I can read the whole book of John. It can take maybe 2 months reading just one book.
Naweza kusoma kitabu cha Yohana hata miezi miwili, kitabu kimoja tu,
Yeah, because I'm not doing it fast.
kwa sababu sifanyi hivyo haraka.
What I'm after is getting, you are breaking the word of God until it comes inside of you.
Kinachofanyika na ilivunja vunja neno la Mungu mpaka liingie ndani yako.
So you read and you read again.
Unasoma, unasoma tena maandiko mawili tu, unamuuliza Mungu, unamaanisha nini hapa?
Just two scriptures. You ask God, God, what did you mean of this one? I don't understand it. You pray.
Sielewi. Unaomba.
Like one scripture that troubled me.
Kuna andiko moja ambalo linisumbua sana.
God said, he who loves me, my Father will love him, and we will come and dwell in him.
Mungu alisema, yeye ambaye ananipenda, Baba atampenda, mimi na Baba tutakaa ndani yake.
I said, God, what does it look like for a person, for you to dwell inside of a person?
Nikasema Mungu, inatakiwa mtu aweje ili ukae ndani yake?
So I began to pray. I began to pray.
Nikaanza kuomba, nikaanza kuomba, nikaanza kuomba.
Began to pray. One day, I was praying, and one scripture came into my head.
Siku moja nilikuwa naomba, andiko moja likaja kwenye akili yangu kutoka kitabu cha Mithali.
It's from the book of Proverbs. So the Bible says, by wisdom a house is built.
Biblia inasema, kwa hekima nyumba huwa inajengwa,
By understanding it is established.
kwa ufahamu huwa inasimama.
By knowledge
Kwa ufahamu, kwa maarifa
it is filled with good things.
tunajazwa na mambo mazuri.
So I began to, okay.
Nikaanza kusema, oh, sawa.
So a house where God can dwell,
Kumbe nyumba ambayo Mungu anaweza kukaa
it requires a lot of knowledge.
inahitaji maarifa mengi.
So you need to have knowledge of the Word of God.
Unatakiwa uwe na maarifa ya neno la Mungu.
Okay? That's how you establish your heart.
Au hivyo ndivyo ambavyo unaujenga moyo wako.
But the problem with understanding and wisdom
Tatizo lililopo kati ya ufahamu na hekima
are not, they are not intellectual. It's not because you have gone to school.
sio haisababishi na wewe kwenda shule.
There are things that God gives because your mind has been empowered by the Holy Spirit.
Kuna kitu Mungu anakiweka kwa sababu ufahamu wako umepewa nguvu na Roho Mtakatifu.
When God begins to dwell in a person,
Mungu akianza kukaa ndani ya mtu,
his character it transforms inside of you.
tabia zake zinaanza kubadilika ndani yake.
Your mind begins to think like the mind of God.
Ufahamu wako unaanza kufikiri kama ufahamu wa Mungu, sio tu ndani ya roho yako.
Not just in the spirit, but every day in your daily life.
Kila siku kwenye maisha yako, kila siku unapokutana na watu,
When you interact with people, when situations come to you,
hali mbalimbali zinapotokea,
you are going to behave like the way God will do it.
unaenda kufanya kama Mungu ambavyo anafanya.
In other words, the active presence of God operates in your life.
Kwa namna nyingine, ule uwepo wa Mungu ulio mkamilifu unaanza kutokea kwenye maisha yako.
People ask you questions, and somehow an answer comes immediately.
Watu wanakuuliza maswali na majibu yanakuja haraka haraka,
Even you get what you wonder, where did I get that wisdom?
mpaka wewe unashangaa, majibu nimeyatoa, hii hekima nimetoa wapi?
Amen.
Building a house for God.
Jenga nyumba kwa ajili ya Mungu.
And so you begin, you see, that's how you read the Bible.
Na hivyo ndivyo unavyosoma Biblia.
That's why I'm telling you, don't rush. Just read, no.
Usikimbie haraka haraka, useme usifanye hivyo.
Be slow.
Uwe taratibu.
God is speaking.
Mungu anazungumza. Uwe taratibu.
One word that comes from God can change your life completely.
Unajua neno moja kutoka kwa Mungu linaweza kubadilisha maisha yako kabisa.
That's why I'm telling you, you have to what?
Ndio maana nakwambia kunja your shirt.
You have to what? Hey, let's say you. That's why we have to what?
Kunja your shirt.
Come on, say that. That's why we have to do what?
Sema tena kwa fanyaje?
Hey. You have to kunja your shirt
Nataka ukunje shati yako
and study the scriptures.
na usome maandiko.
Every Jewish child had to go to a school.
Unajua kila mtoto wa Kiyahudi alikuwa aende shule
And they had to study the whole Old Testament.
na itakiwa asome Agano la Kale lote.
When they are about the age of 12, the Jewish people do what they call a bar mitzvah.
Walipokuwa na miaka
It's a ceremony. It's like what we call as a rite of passage. Like when you are coming from your young age going to
nasema kufikisha miaka 12 kila mtoto wa Kiyahudi alikuwa anafanyiwa sherehe fulani ya kuhamishwa kutoka kwenye utoto kwenda kwenye utu uzima.
So they ask you questions from the Bible, and you need to be able to answer them.
Wanakuuliza maswali kutoka kwenye Biblia na unatakiwa uwe na uwezo wa kujibu.
Now, you remember that time when Jesus was among the teachers of the law
Unakumbuka kipindi kile Yesu alipokuwa katikati ya walimu pale hekaluni, akawa anauliza maswali magumu,
and was asking difficult questions? That was exactly what was happening.
na hivyo ndivyo ambavyo ilikuwa inatokea.
That Jesus, they had asked Jesus questions and he had passed.
Walikuwa Walikuwa wanamuuliza Yesu maswali na alifaulu.
Now he had become a young man.
Akawa kijana.
Now this time he started firing them with questions.
Akaanza kuuliza maswali.
And they were wondering, whose child is this one?
Wakaanza kushangaa, huyu mtoto wa nani?
They had not seen anyone like this one.
Hata kwa mtoto kama huyu.
Jesus had to grow just like any one of us.
Yesu alikuwa anakuwa kama miongoni mwetu tulivyokuwa.
Even though he was the Son of God, the same thing with you.
Hata kama alikuwa ni mwana wa Mungu.
For you to mature, it will take processes.
Kila ambacho kiko kwenye maisha yako, ili uweze kukua, inahitaji mchakato.
Okay?
Amen.
Now, let's look at, still in the same book of Luke.
Bado tuko kwenye kitabu cha Luka
Let's go to chapter 3, maybe in verse 33.
sura ya 3 mstari wa 33.
Yes.
Luka sura ya 3 mstari wa 33 inasema,
Yes.
na Aminadabu wa Aramu na Hesroni wa Peresi wa Yuda.
That's all?
Yes.
Ah, okay. Now then read 23 first.
Okay. Mstari wa 23. Hiyo Luka sura ya 3 mstari wa 23. Nasema, na Yesu mwenyewe alipoanza kufundisha alikuwa amepata umri wa miaka 30, akidhaniwa kuwa ni mwana wa Yusufu wa Eli.
Okay, now that's this one. He was now a mature child. He was a mature son.
Sasa hapo Yesu alikuwa ni kijana ambaye amekuwa sasa.
Even when God spoke from the heavens and said, "This is my beloved son."
Hata wakati Mungu aliongea kutoka mbinguni akasema, huyu ni mwanangu ninayempenda.
This was God, Jesus, who had matured physically.
Huyu alikuwa ni Yesu ambaye amekuwa sasa kimwili.
The power of God was now inside of him.
Nguvu ya Mungu ilikuwa ndani yake.
He was able to start doing his father's work.
Alikuwa na uwezo wa kufanya kazi ya baba yake.
Every stage will have its blessing.
Kila hatua ina baraka zake.
If you have not matured, there are some things you are not going to do.
Kama hujakuwa, kuna mambo fulani hautaweza kuyafanya.
Now, the reason why we started from the book of Romans,
Sababu kwa nini tumeanzia kitabu cha Warumi,
the word that the Bible is used
neno ambalo Biblia imeitumia
to say that the world is waiting for the manifestation of sons.
kusema kwamba dunia inasubiri udhihirisho wa wana.
The word sons is for the word of a person who has matured, like how Jesus was at 30.
Neno mwana limetumika kuonyesha namna mtu anavyotakiwa kukua na kuwa kama Yesu alipofikisha miaka 30.
A matured person.
Amen. Ni mtu aliyekuwa.
The world is waiting for children of God that have matured, that they can show forth the power and the majesty of God.
Dunia inasubiri wana wa Mungu ambao wamekuwa, ambao wanaweza kuonyesha nguvu na uwezo wa Mungu.
You see, there are some things that we are crying about that you as a Christian should not be crying about.
Unajua kuna mambo ambayo tunayalilia. Wewe kama Mkristo hutaki kuyalilia.
Because the power that God has invested in your life has the ability to change the situations around you.
Kwa sababu nguvu ambayo Mungu amewekeza kwenye maisha yako ina uwezo wa kubadilisha hizo hali zinazozunguka.
But the problem is, you have not grown.
Lakini tatizo ni kwamba bado hujakuwa.
The power that's inside of you has not matured to do the things that you want.
Nguvu iliyoko ndani yako haijakuwa kufanya mambo ambayo unayataka.
Grow.
Kuwa.
And growth does not wait for years.
Na ukuaji hauhitaji miaka, hausubiri miaka.
We are not saying that you have to be 30 years old before you start doing some things.
Hatumaanishi kwamba ufikishe miaka 30 ndio uanze kufanya baadhi ya vitu.
Because spiritual growth and physical growth are different.
Kwa sababu ukuaji wa kiroho na ukuaji wa kimwili ni vitu tofauti kabisa.
As I've said, spiritually you can mature more as you give more of yourself to God.
Kama nilivyosema, kiroho unaweza kukua haraka kadri unapojitoa sana kwa Mungu.
The power of God can begin to operate in your life at that age.
Nguvu ya Mungu inaweza kufanya kazi ndani yako kwenye umri huo huo ulionao.
Even at school, people can know we cannot play along with this one.
Hata shuleni watu wanajua hatuwezi kucheza na huyu mtu.
You see, the way you behave tells people how they can behave with you.
Jinsi unavyoishi inaonyesha watu jinsi ambavyo wanaweza kuishi na wewe pia.
You see, the way a girl dresses
Namna ambavyo msichana anavaa
can tell people, if this one I can approach it, this girl looks like she's worldly.
inaweza kuambia watu huyu mdada anaweza nikamtokea tu haraka kwa sababu anaonekana ni mtu wa dunia.
And so they will come and say, hey, you see, and then you say, no, you mimi nimeokoka, you know. The way you are dressing and what you are saying, they are two different things.
Wanaweza wakaja wakaanza kuapproach ukasema mimi nimeokoka, lakini kiuhalisia jinsi unavyoonekana na unavyosema ni vitu viwili tofauti.
When you begin to operate from the power of God on the inside,
Ukianza kutembea kwa nguvu ya Mungu iliyoko ndani yako,
people will approach you differently.
watu watakusogelea tofauti.
They will know, I cannot play along with this one.
Wanajua hasiwezi kucheza na huyu mtu.
There is something different about it.
Kuna kitu tofauti ndani yake.
They will say that so and so he says they are born again.
Watajua yule mtu ameokoka.
So and so they are born again.
Yule mtu ameokoka.
But this one is a different type of born again.
Huyu mtu ni mtu mwingine aliyeokoka.
We cannot play along with her.
Hatuwezi kumchezea.
Amen.
Remember what I said yesterday?
Kumbuka nini nilichosema jana?
Your perception has to what?
Mtazamo wako unataka ufanyeje? Has to change.
Your mtazamo has to badilika.
Mtazamo wako unatakiwa
And not just badilika kidogo, badilika kabisa. You really need to badilika.
unatakiwa ubadilike.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
So we are trying to break the power of an orphan spirit.
Tunataka tuvunje roho ya utumwa,
Amen.
ya uyatima.
You are not an... God has made you to become his own son.
Mungu amekufanya wewe uwe mwana wake.
You have the spirit of adoption.
Una roho ya kufanywa mwana,
And that spirit causes you to call God Abba.
na hiyo roho inakufanya umwite Mungu Aba.
And when you begin to work like that, the things that God does, you can also do them.
Na ukianza kutembea hivi, vitu ambavyo Mungu amefanya unaweza kuanza kuvifanya.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Okay. The desire that God has for you and me
Shauku alionayo Mungu kwangu mimi na wewe,
is that we are going to live in dominion.
anataka tuishi katika utawala.
Victory and dominion are different.
Ushindi na utawala ni vitu viwili tofauti.
When you are operating in dominion,
Unapofanya kazi katika utawala,
it means you can choose what happens.
unaweza ukachagua nini kitokee.
Okay?
Amen.
A person who is in victory, it means you are fighting.
Mtu ambaye ni mshindi inamaanisha anapigana.
But the person who is in dominion
Lakini mtu ambaye anaishi kwenye utawala
is operating on a higher level than the person in victory.
anatembea kwenye level ya juu kabisa kuliko mtu aliye kwenye ushindi.
A person who has known who he is in Christ
Mtu aliyejua ni nani katika Kristo
does not have to fast for every problem.
hataki kufunga kwenye kila tatizo.
You know, for us in Africa, we believe in fasting.
Unajua kwa sisi Afrika tunaamini kwenye kufunga.
School fees is not there, we fast.
Hata hivyo pale tunafunga, tunaomba Mungu.
Oh God.
Oh Mungu.
Oh God.
Oh Mungu.
Another problem comes, oh, I need to fast.
Tatizo jingine linakuja sema natakiwa nifunge.
You know, that shows that you have not really known God.
Hiyo inaonyesha kwamba kweli kabisa bado hujamjua Mungu.
Now, I'm not saying you should not fast.
Sijasema usifunge, kwa sababu mimi pia huwa nafunga.
Because me too, I fast. And I fast a lot.
Nafunga sana.
But I don't fast because of problems.
Lakini sifungi kwa sababu ya matatizo.
I fast because I want to know God.
Nafunga kwa sababu nataka nimjue Mungu.
Amen.
You see, what fasting does,
Unaona? Mfungo unachofanya
it humbles your flesh.
inaunyenyekeza mwili wako
And it helps your spiritual senses to become active.
na inafanya sensi zako za kiroho zianze kuwa active.
So that when you are reading the Bible, God can begin to download things at the level of your heart.
Ili unaposoma Biblia, Mungu anaanza kupakua vitu kutokana na level ya moyo wako.
You see, there is a difference when you know something in your head,
Kuna tofauti ambapo ukijua kitu kwenye akili yako haikubadilishi sana.
it does not change you very much. When it comes into your heart and touches your emotions and touches your conscience,
Ikiingia ndani ya moyo wako, ikigusa hisia zako, ikigusa mtazamo wako na akili yako,
dhamira, yes, it touches your dhamira.
yes, dhamira yako, ikigusa dhamira yako,
It changes everything about you.
inabadilisha kila kitu kuhusu wewe.
So that's where God wants to touch.
Na hicho ndio ambacho Mungu anataka kukigusa.
So when you fast, you enable God to touch those areas of your life.
Ila unapofunga, unamruhusu Mungu aguse hayo maeneo ya maisha yako.
See, the Bible says, the word of God is sharper than any two-edged sword.
Biblia inasema neno la Mungu lina ukali kuliko upanga wote ukatao kuwili.
It reaches to the separation of the spirit and the soul,
Inaweza kutenganisha kati ya nafsi na roho.
even to changing things in the bone marrows.
Inaweza kutawanya nyama iliyo katikati ya mifupa.
You see, the DNA, when people want to do the DNA test, they use the things from the bone marrows.
Watu wanaotaka kufanya majaribio ya DNA wanaangalia, wanachukua kitu kutoka kwenye mfupa.
So in other words, God can change you at the level of your DNA.
Inamaanisha kwamba Mungu anaweza kubadilisha hata kwenye level ya DNA yako.
Even in the things that are flowed in your family.
Vitu ambavyo vimepita kwenye familia yako kutoka baba, babu na nani wote kwenye familia yako.
You know, in my father's family, many people have either two women, you know, they're divorced and all that.
Kwenye familia ya babangu, watu wengi wanawake wawili au wanatalaka, wameachana, vitu kama hivyo.
There was a lot of sexual immorality.
Kuna mambo mengi ya uzinzi na uasherati.
And I did not want to be like that.
Na nilikuwa sitaki kuwa hivyo.
But I was afraid inside.
Lakini nilikuwa naogopa ndani yangu.
I was saying, God, I don't want to make you ashamed.
Nilikuwa nasema Mungu, sitaki kukuaibisha wewe.
Then one day, I was listening to a message.
Lakini siku moja nilikuwa nasikiliza ujumbe fulani.
I heard something.
Nikasikia kitu.
And the power of the word that came, it got into my heart.
Na nguvu ya neno iliyokuja ikaingia ndani ya moyo wangu.
It broke the power of that fear. I have
Ikavunja hiyo nguvu ya hofu.
You begin free, you become free one stage at a time.
Unakuwa huru kwenye hatua moja kwa wakati mmoja, hatua moja.
The more you grow in the word, the more your freedom comes.
Jinsi unavyokuwa kwenye neno na ndivyo uhuru wako unavyokuja.
God can change you at the level of your DNA.
Mungu anaweza kubadilisha kwenye level ya DNA yako ambayo haiwezi kubadilika kwa namna ya kawaida.
Amen. Amen. I hope you understand.
Nafikiri mnanielewa.
So the more you grow in that power,
Jinsi unavyokuwa kwenye hiyo nguvu ndivyo unavyokuwa na nguvu.
the more you become strong. The things that my brother was speaking,
Vitu ambavyo ndugu yangu alikuwa anaongea,
you cannot be able to do it if you are feeling rejected.
huwezi kuvifanya hivyo kama unahisi kukataliwa.
A person who is rejected, who is full of fear, cannot do those.
Mtu ambaye amejaa hofu hawezi kufanya hivyo vitu.
You need to know who you are first before you can do them.
Unatakiwa ujue wewe ni nani kabla hujafanya,
And how do you do that?
na jinsi gani unaweza kufanya.
When you spend time with God, that's one of the things
Jinsi unavyotoa Mungu muda wako kwa Mungu, hivyo ndivyo vitu ambavyo, na hivyo ndivyo Mungu anaanza kufanya.
God begins to do. He begins to speak words that form your identity.
Anaanza kusema maneno yanayotengeneza utambulisho wako.
The way God has made us is that every father needs to give identity to the children.
Jinsi Mungu alivyotuumba, kama kila baba anatakiwa ampe utambulisho mtoto.
Now, the problem is most of our fathers have not been very good.
Tatizo ni kwamba wazazi wetu, baba zetu wengi hawajawa wazuri.
Some of us don't even know who our fathers are.
Wengine wetu hatujui hata baba zetu wakoje.
Now, that's why God is called God is the father of the fatherless.
Ndio maana baba anaitwa ni baba wa wasio na baba au baba wa yatima.
He is able to change the things that your father could not do.
Ana uwezo wa kubadilisha vitu ambavyo baba yako hakuweza kufanya.
I am a living example of that.
Mimi ni mfano ulio hai wa hiyo jambo.
You know, don't worry about things that your father did not do.
Usiwe na hofu kuhusu vitu ambavyo baba yako hajawahi kufanya. Usiwe na hofu.
Start spending time with God.
Anza kutoa muda kwa ajili ya Mungu.
It will take some time.
Itachukua muda.
But God will begin to speak one word after the other.
Mungu ataanza kusema neno moja baada ya nyingine.
Begin to write them down.
Anza kuandika.
Write them down.
Anza kuandika.
Meditate on them.
Anza kutafakari.
Read them to yourself.
Yasome mwenyewe.
Those things are going to change the way you think.
Hayo maneno yanaanza kubadilisha namna unavyofikiri.
And when people see you, they will say, we knew Neema before.
Na watu wakikuona wanasema tunamjua Neema kabla.
But now this Neema is different.
Lakini sasa hivi Neema huyu ni tofauti.
She is confident.
Ana ujasiri.
She is confident.
Ana ujasiri.
She does not look down on herself.
Haangalii chini, hajiangalii mwenyewe.
She knows who she is in Christ.
Anajua ni nani katika Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
So we are sons of God.
Sisi ni wana wa Mungu.
You see, there are some things that Tanzania is waiting,
Kuna vitu ambavyo Tanzania inasubiri
that you are the one that can change them.
ambayo ni wewe peke yako unaweza kuvibadilisha.
There are some people that you are the only one that can save them.
Kuna watu wewe ambao ni wewe peke yako unaweza kuokoa.
The Bible says, saviors shall come out of Zion.
Biblia inasema wokovu utatokea Sayuni.
Saviors, not one savior, many saviors.
Wokovu. Waokovu au waokozi wanaweza kutokea kutoka Sayuni.
Aha. So you are one of those saviors.
Wewe ni mmojawapo wa waokovu.
You are going to save people out of certain bondages.
Unaweza kuwatoa watu kutoka kwenye vifungo tofauti tofauti.
You are one of them.
Wewe ni mmojawapo.
If you get to know who you are, amazing things are going to come out of you.
Ukijua wewe ni nani, vitu vya ajabu vinaweza kutokea ndani yako.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen. Ephesians chapter 5, verse 1.
Waefeso sura ya 5
Yes, Ephesians chapter 5, verse 1.
mstari wa kwanza.
The Bible says in English, be thou imitators of God.
Biblia inasema chapter 5 verse 1.
Chapter 5, verse 1.
Waefeso sura ya 5 mstari wa kwanza. Hivyo mfuateni Mungu kama watoto wanaopendwa.
Okay. The word follow
Neno kufuata
in Greek is the word mimetes.
kwa Kigiriki neno mimetes.
The word mimetes is the word where we get the word mimic in English.
Neno mimetes na tunapata neno mimic kwa Kiingereza.
You have seen some children, some little children.
Umeona watoto wadogo
They put on their father's shoe
wanaweka miguu yao kwenye viatu vya baba zao, wanafanya kama baba zao wanapofanya, wanaongea kama baba zao wanapoongea.
and begin to do what their father does. They will try to speak like their father. You know, if their father is a pastor, they will begin to pray for their friends.
Kama baba yao ni mchungaji, wanaanza kuombea rafiki zao,
They are mimicking their father.
wanawaigiza wazazi wao.
Aha. So what Paul is saying, you should mimic what God does.
Kitu ambacho Paulo anasema, unatakiwa ufanye kile ambacho Mungu anafanya.
But this time you are not igizering,
Wakati huu hauigizi,
because you have the same spirit that is in God.
kwa sababu una roho ile iliyokuwa ndani yako ambayo iko ndani ya Mungu.
So the life of Christ begins to make you
Miongoni mwetu
want to give a little bit of ourselves to God. We don't want to give ourselves fully to Him.
tunapenda kujitoa kidogo tu kwa Mungu, hatutaki kujitoa kikamilifu kwa Mungu. Tunajitoa kidogo tu, kidogo tu, tunaomba kidogo tunaacha.
You see, Jesus said, if anyone wants to follow me,
Na mnaona Yesu alisema mtu yote akitaka kunifuata
he has to die. Carry his own cross.
anatakiwa abebe msalaba wake.
Carrying the cross means that the desires that you have
Kubeba msalaba inamaanisha kwamba shauku ulionayo inatakiwa ife.
will have to die. Each one of us had things that we wanted.
Unajua kila mmoja wetu anataka kuna kitu anakitaka.
Some of us maybe it's a desire, hey, you just want, I want to be a professor.
Kuna labda mmoja wetu anasema nataka kuwa profesa.
Maybe some, I want to be a famous musician.
Labda nataka kuwa mwanamuziki maarufu.
That's a desire that you have, not what God has for you.
Hiyo ni shauku ulionayo, sio shauku alionayo Mungu kwa ajili yako, ni shauku ulionayo wewe.
You have to lay it down before Christ.
Unatakiwa iweke chini mbele za Yesu.
Because what Jesus has done, He died on the cross that we should live for Him.
Kwa sababu Yesu alichokifanya, alikufa msalabani ili tuweze kuishi kwa ajili yake.
Your life is no longer your own.
Maisha yako sio ya kwako tena.
If you try to live your own life, the life which Christ died for to give to you, you are never going to live it.
Kama ukiendelea kuishi maisha yako mwenyewe, maisha ambayo Yesu alikufa ili akupe wewe, hauwezi kuyaishi.
So the more you commit yourself to Christ, the power of the Spirit of Sonship begins to overtake you.
So jinsi unavyojitoa kwa Kristo, roho ya uwana Yesu Kristo inaanza kuchukua nafasi ndani yako.
You cannot live in the world and in Christ at the same time.
Huwezi kuishi duniani na kwa Kristo kwa wakati mmoja.
No, you have to make up your mind.
Hapana, lazima uweke uamuzi kwenye akili yako kwamba nitaishi maisha yangu kwa ajili ya Mungu, na uanze kujitoa kila siku, kujitoa kwake.
I'm going to live my life for God. And you begin to commit yourself daily, giving yourself to Him, having time to pray, having time to read the Word.
Uwe na muda wa kuomba, muda wa kusoma neno, na jinsi unavyofanya hivyo, hiyo nguvu inaanza kufanya kazi.
And the more you do that, the power will begin to operate. Jesus said, a seed, unless it dies,
Yesu alisema mbegu mpaka ife ndio inapoweza kuzaa.
and then it can bear more. Okay? You see, I'm telling you, no, none of us is small.
Nataka niwaambie hakuna katikati yetu ambaye ni mdogo.
We have a God who is great.
Tuna Mungu ambaye ni mkubwa.
If you begin to die to the things that are inside of you,
Kama ukianza kufa kwa mambo yaliyoko ndani yako.
let me give you an example.
Ngoja nikupe mfano.
There was one girl I liked.
Kulikuwa na msichana mmoja nilimpenda.
I loved this girl.
Nilimpenda sana.
Even in Malawi, we like girls too.
Hata Malawi tunapenda wasichana pia.
And I was already born again, by the way.
Na nilikuwa nimeokoka tayari.
And she's a very good person.
Na nilikuwa ni mtu mzuri.
Now that I've spoken about girls, I can see people are awake. Hey!
Hapa nimeongea kuhusu wasichana, watu wameshtuka, wametega masikio.
Hey! All right, so I like this girl very much.
Nilimpenda sana yule msichana.
One day, she sent me a message.
Siku moja akanitumia message.
She said, Felix, are you still waiting for me? She said, are you still waiting for me?
Akasema, Felix, unanisubiri? Bado unanisubiri?
So she told me, you have to move on.
Akasema nataka uendelee na maisha yako.
This thing will not happen.
Haya, hii issue haiwezi kufika popote.
You see, me, I had refused many girls.
Nimewakataa wasichana wengi.
I had never experienced what it feels like for someone to reject you.
Nilikuwa sijawahi kusikia jinsi gani mtu anapokataliwa inapouma.
My friend.
Yeah.
It's a very terrible thing, that one.
Ni kitu cha ajabu cha kutisha sana.
You know, I prayed.
Unajua? Kaomba.
It was very painful.
Ilikuwa inaumiza sana.
It was very painful. And not for one day.
Na ilikuwa sio siku moja.
A month went, another one went.
Mwezi ukapita, mwingine ukapita, bado niko kwenye maumivu.
You are still in pain. You are wondering, God, what did I do wrong?
Nashangaa, Mungu nifanye nini?
What God was doing,
Kitu ambacho Mungu alikuwa anafanya
for some reason,
kwa baadhi ya sababu.
I began to believe that my life is going to be happy if I have this girl in my life.
Nilikuwa nafikiri kwamba maisha yangu yatakuwa na furaha nikiwa na msichana kwenye maisha yangu.
And God wanted to kill that thing.
Mungu alikuwa anataka kuua hiyo akili kwenye akili yangu.
I had elevated this girl to a level in my heart that she was not supposed to be.
Nilimuinua sana huyu mwanamke kwenye kiwango ambacho kwenye moyo wangu ambao hakutakiwa kuwa.
And God can never share that glory with anyone else.
Na Mungu hawezi kushare huo utukufu na mtu mmoja.
So he let that girl, that relationship die.
Kwa Mungu akafanya yale mahusiano yafe kwa sababu alimuinua sana huyo dada huko.
By the way,
Yes, ya
see, that relationship is not, it did not work up to this time.
okay, yani mpaka leo hayo mahusiano yashaga kufa.
But something happened in my heart.
Kuna kitu kilitokea ndani ya moyo wangu.
Now, the process of that thing dying, it was not easy.
Hatua ya hicho hayo mahusiano kufa haikuwa rahisi.
It was painful.
Ilikuwa inaumiza sana.
Inaumiza sana.
But God was using it to kill a desire.
Mungu alikuwa anayatumia kuua shauku au tamaa.
You know, all of us, if you truly want to follow Jesus,
Sisi wengi wetu kama unataka kumfuata Yesu,
there are things that God will kill in your life.
kuna vitu ataviua Mungu kwenye maisha yako.
And if you are going to respond rightly when God brings that,
Na ukikubaliana na jinsi Mungu atakavyofanya,
the level of the presence of God in your life will increase.
level ya uwepo wa Mungu kwenye maisha yako itaanza kuongezeka.
The peace that you are going to operate will increase.
Amani ambayo utaishi nayo itaongezeka.
All these things I'm speaking about cannot happen until God kills some things.
Vitu vyote ambavyo tunaviongea haiviwezi kutokea mpaka Mungu auwe baadhi ya vitu.
Now, it's easier when you give yourself to Him
Ni rahisi pale utakapojitoa kwake na ukisema Mungu, ninajua kuna shauku ndani ya moyo wangu na ni ngumu sana,
and you say, God, I know there is a desire in my heart and it's very difficult. I'm struggling with it.
ninahangaika nayo, nisaidie, ninaitoa kwako, nakupa wewe.
Help me. I'm giving it to you. When you do that, the process will be less painful.
Na ukifanya hivyo, hiyo hatua haitakuumiza sana.
Amen. Amen.
Okay?
Amen.
Yes. Give yourself freely to Him.
Jitoe kwa Mungu kamilifu.
That's what it means to be a living sacrifice.
Na ndivyo inavyotakiwa kuwa dhabihu iliyo hai. Dhabihu iliyo hai, hiyo ndio maana yake.
Hallelujah. Amen. Okay, now, okay, I still have some time. We agreed at 5, eh? Yes. All right. So, let's go to the book of 1 John.
Kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana.
We should read in chapter 4.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4.
This one is not difficult to find, eh? Yeah, this one is easy. Okay. 1 John chapter 4, we are going to read verse 13 and 15.
Yes, mstari wa 13
13 and 15.
mpaka wa 15.
Yeah.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 13 mpaka wa 15.
All right, yeah.
Sema, katika hili tunafahamu ya kuwa tunakaa ndani yake naye ndani yetu, kwa kuwa ametushirikisha Roho wake.
All right. Now, every one of us who has a Bible, I want us to read to get that one and read.
Kila mmoja wetu ambaye ana Biblia afike hapo, tusome wote kwa pamoja.
We have to read together. Yeah. This is a very important scripture.
Kila mmoja Biblia. Hii ni andiko muhimu sana. Kila mwenye Biblia, kama Biblia kwenye simu, ifungue.
All of us, if you have the Bible on your phone, we need to open. Let's read. We have to read it together.
Tusome pamoja.
1 John chapter 4, verse 13.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 13. Tumefika wote? Haya, 1 2 3 twende.
Katika
Katika hili tunafahamu ya kuwa tunakaa ndani yake naye ndani yetu, kwa kuwa ametushirikisha Roho wake.
Amen. It says we are in God
Inasema sisi tuko ndani ya Mungu
and God is in us.
na Mungu yuko ndani yetu.
You see, eternal life is not the life that we are going to have after we die.
Unaona? Maisha ya umilele sio maisha ambayo tunaenda kuwa nayo baada ya kufa. Uzima wa milele sio uzima tunakuwa nao baada ya kufa.
Eternal life is the quality of life.
Uzima wa milele ni ubora wa maisha.
It's the abundant life.
Ni uzima tele.
And Jesus said, and this is eternal life.
Na Yesu anasema, na huu ndio uzima wa milele.
That's in John chapter 17, verse 3.
Yohana sura 17 mstari wa 3.
And this is eternal life, that they should know you and know the Christ that you sent.
Na huu ndio uzima wa milele, wa kujua wewe Mungu na Yesu Kristo uliyemtuma.
Knowing God
Kumjua Mungu, kumjua Mungu
will cause the life that is within you
utafanya uzima ulioko ndani yako uanze kuonekana.
to begin to manifest. You can live like a person living in Eden.
Utaanza kuishi kama mtu aliyekuwa anaishi Eden.
Okay? Let's read another one.
Amen.
Verse 15, 1 John chapter 4, verse 15.
Mstari wa 15.
Now that one we'll also read together.
Mstari wa 15 tusome pamoja.
Yeah.
1 2 3 twende. Kila akirie ya kuwa Yesu ni mwana wa Mungu, Mungu hukaa ndani yake, naye ndani ya Mungu.
Aha. So when you wake up in the morning, you may not feel very spiritual.
Unapoamka asubuhi, unaweza usijisikie kiroho sana kwamba leo siko kiroho sana.
If you begin to confess these scriptures,
Ukianza kulikiri hili andiko kama mstari wa 15, ukijiambia mwenyewe, ninajua niko ndani ya Mungu na Mungu yuko ndani yangu.
like this verse 15, and say to yourself, I know I am in God, and God is inside of me. As you hear it, your spiritual senses begin to awaken.
Ukisikia, sensi zako za kiroho zinaanza kuamka, Furaha ya Mungu inaanza kutiririka ndani yako.
The joy of God begins to Flow in your heart. And when you do that and you go out,
Na ukifanya hivyo ukatoka nje,
you know your life is going to be good.
maisha yako yanaanza kuwa mazuri.
You see, your life, all of us are going to face difficult times.
Unajua sisi wote hapa tutapitia nyakati ngumu.
People are going to reject us.
Watu wanaenda kutukataa.
We are going to face difficult situations.
Tutakutana na nyakati ngumu.
When you meet such situations, your response is to get into the presence of God
Ukikutana hizo nyakati, unachotaka kufanya ni kurudi kwenye uwepo wa Mungu na ukae hapo.
and remain there. If nothing happens today, go back.
Kama mna kitu kilichotokea leo, nenda tena.
Let a month can keep on going. You keep on going.
Nenda, nenda, hata kama ni mwezi, nenda.
Because God will someday comfort you.
Mungu kuna siku atakufariji.
And when the comfort comes, your identity is going to be restored.
Na faraja ya Mungu ikija, utambulisho wako unaenda kuuishwa, unaendelea kuwa na nguvu katika uwepo wa Mungu.
You are going to be strong in the presence of God. That's why God says, be strong in the grace of God.
Ndio maana Mungu anasema uwe na nguvu katika neema ya Mungu.
Be strong in the grace of God.
Uwe na nguvu katika neema ya Mungu.
Because grace is God's power overcoming your inferiorities,
Kwa sababu neema ni nguvu ya Mungu kushinda unyonge wako, udhaifu wako, kushinda udhaifu wako.
overcoming your weaknesses. Yes. That's what the grace of God does.
Na hivyo ndivyo neema ya Mungu inavyofanya.
When you read the Word of God and spend time in the presence of God, that will do.
Unaposoma neno la Mungu na kutumia muda mwingi kwenye uwepo wa Mungu, Mungu anaanza kufanya operation ndani yako, anaanza kukubadilisha.
God will begin to do operations that are going to transform you. That's what God is after.
Na hicho ndicho Mungu anataka.
God wants that to do that in your life and mine.
Mungu anataka kufanya hivyo kwenye maisha yako na kwenye maisha yangu.
Hallelujah. All right, let's stand up.
Tusimame.